Hayo yamebainika kwenye mpango wa kujadili jinsi ya kupanga mkakati wa uhifadhi wa mazingira ulioandaliwa na shirika lisilo la kiserikali la Helvertas kupitia mradi wa Kijani Hai. Na hapa afisa maliasili na uhifadhi wa mazingira wa wilaya Mkalama Rodney Ngalamba anaeleza.
Changamoto kubwa ni ukataji wa miti ovyo unaosababishwa au unaotokana na shughuli za kibinadamu kama vile kilimo, uchomaji wa mkaa pamoja na uchimbaji wa madini. Ukataji huu wa miti umepunguza eneo au kiwango cha miti ambayo inasaidia katika kuratibu hali ya hewa na hivyo kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa upande wake, meneja mradi wa Kijani Hai unaosimamia mikoa ya Singida, Simiyu, Andrew Mafuru anaeleza jinsi ya kuweza kushirikiana na wadau wa maendeleo pamoja na serikali ya wilaya Mkalama kuangalia jinsi ya utunzaji wa mazingira unapewa kipaumbele.
Kamati za mazingira ambazo zinasimamia utekelezaji mzima wa mambo ya mazingira katika vijiji, na vile tunawawezesha wanakijiji katika kutengeneza vitalu, tunawawezesha wao pia katika upandaji wa miti, tunatoa miti kwa kushirikiana na wadau wetu mbalimbali.
Akiongea na watendaji wa wilaya na halmashauri ya wilaya Mkalama, mkuu wa wilaya hiyo Moses Machali hapa anatoa maelekezo ya serikali kwa watendaji ili kuhakikisha mazingira hayaharibiwi na yanatunzwa, huku washiriki nao walikuwa na haya ya kusema.
Tukitoka hapa twendeni tukazungumze na wenzetu juu ya hiki ambacho leo wewe ni afisa fulani, tuzungumze haya kwenye ofisi zetu, kwenye vikao mbalimbali. Na itapendeza sana kama kila tunapopata fursa ya kuzungumza na wenzetu, walau tutumie hata dakika 3 tu, hata kusema maneno machache. Ndugu zangu, tupande miti kila mwaka. Ndugu zangu, tupande miti kila mwaka mvua zinapoanza kunyesha. Hayo maneno machache, hata dakika moja imekwisha? Hakuna, ni kama sana labda sekunde 3, sekunde 5.
Katika kikao cha leo au forum ya leo nimejifunza vitu vingi sana kuhusu mazingira, kwamba ili kuweza kusababisha mazingira yetu yarudi katika hali ya kawaida au kufanya Mkalama iwe ya kijani ni lazima kushirikisha wadau mbalimbali, kwa sababu watu ambao wanaharibu mazingira ndio hao hao watakaotengeneza. Kwa hiyo tusipo include kwenye mpango wa kufanya mazingira yawe bora zaidi, itakuwa ni ngumu kuwafanya mazingira yao yawe mazuri.
Nikiripoti kutoka katika halmashauri hii ya wilaya ya Mkalama mkoani Singida, ni mimi Elisante Mkumbo wa ITV.